Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule. Ni madhabahu yake Mwenyezi Mungu. Kambi ya Wateule ni YouTube channel ambapo kila siku tunapokea neno lake Mwenyezi Mungu saa 8:30 usiku ama ukipenda asubuhi. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na pasipo na kupoteza wakati, kwanza tuombe. Baba, ni asante maana umekuwa mwema katika maisha yetu. Ni asante kwa hii alfajiri nyingine, usiku mwingine, asubuhi nyingine, mchana mwingine Baba, na ambao umetukirimia kuweza kukutana kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule pamoja na huyu msikilizaji, pamoja na huyu mtazamaji. Mungu wetu, wacha ili neno la leo likalete utofauti katika maisha yake, wacha likamrekebishe, likamuhimize Baba, wacha likampe mwelekeo, likamkemee Mungu wetu. Na juu zaidi tunamruhusu mwalimu wetu, tunamruhusu msaidizi wetu, Roho Mtakatifu wa Mungu, na ili akatufundishe zaidi, na ili akatupe ufunuo wa hili neno, na ili likawe la faida katika maisha yetu ya kawaida na hata katika maisha yetu ya kiroho. Katika yote, mfalme wetu na Mungu wetu, wacha sifa utukufu Baba zikakurudie siku hii ya leo, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Moja kwa moja pasipo na kupoteza wakati, tuweze na kulisoma neno lake Mwenyezi Mungu na kuweza kupata mawili matatu katika dakika takriban 15 zinazokuja. Na ningependa nisome katika kitabu cha Mwanzo 41, Mwanzo 41 mstari wa 38. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Na pia tusome Wakorintho wa kwanza sura ya 2, nitasoma mstari wa 10 na 11, na Biblia inasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Hili ni neno lake Mwenyezi Mungu alfajiri ya leo, mchana wa leo, usiku wa leo, na hili neno limelipa kichwa, Roho Mtakatifu ndiye anayeleta tofauti. Roho Mtakatifu ndiye anayeleta utofauti. Na mahala tumesoma tumeona ya kwamba ni wakati Farao anaota ndoto, na Farao anapoota ile ndoto anakuwa amesumbuka zaidi, na hivyo waganga, maana Farao ukiangalia zaidi alikuwa anategemea hekima ya watu na ambao ni waganga, wachawi na hata miungu ya Misri. Na waliposhindwa kutafsiri ile ndoto, mmoja wa wafanyikazi wake akakumbuka, kule gerezani tulikuwa na jamaa aliyeweza kutafsiri ndoto yetu na ikawa sawa, na hivyo jinsi alivyotafsiri ndivyo ilivyokuwa. Akawa anaelezea mfalme, na mfalme akatumana huyu jamaa, na huyu jamaa aliitwa Yusufu. Na hivyo Yusufu anapokuja, mfalme anamuelezea ndoto yake, Yusufu anaitafsiri kwa ufasaha na kwa hekima, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Maana unaposoma neno la Mungu, Biblia inasema na Mungu alikuwa pamoja na Yusufu. Na mahala tumesoma tunaona ya kwamba wakati Yusufu alipotafsiri ile ndoto, sitaenda kwa upande wa ndoto, alipotafsiri ile ndoto, mahala tumesoma hapo ndipo Farao anakuwa anazungumza, na Farao akamwambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu? Nini kilikuwa na tofauti? Nini kilileta utofauti? Na ili Farao akasema, tupate mtu kama huyu wapi, mwenye roho ya Mungu ndani yake? Utofauti uliokuja ni kwamba Yusufu alikuwa na roho wa Mungu ndani yake, na Farao licha kwamba hakuamini Mungu aligundua hilo. Na ndio maana usiku wa leo, mchana wa leo, asubuhi ya leo, Ujumbe nimeupa kichwa, Roho Mtakatifu ndiyo anayeleta tofauti. Unataka hekima inayopita fahamu za wanadamu, basi inatokana na Roho Mtakatifu. Farao akagundua ya kwamba huyu jamaa hayuko peke yake, huyu jamaa ako na Roho wa Mungu. Ndio sababu ameweza kuwa na hii hekima, ndio sababu ameweza na kunitafsiria hii ndoto. Na ndio maana katika Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 na 11, hapa Paulo akizungumza na hili kanisa la Corinth anakuwa analiambia, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho nini? Mambo ya sirini, mambo na ambayo kwa masomo yetu hatuwezi tukayatambua tukaweza na kuyafahamu na kuyajua, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Mungu anaweza na kutufichulia siri zake, akili yake kupitia Roho wa Mungu. Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Na tunaona hilo kupitia Farao anauliza, tunaweza tukapata mtu kama huyu wapi aliye na Roho wa Mungu ndani yake? Maana alihitaji mtu wa kutekeleza ile ndoto, na huyu mtu hata alipouliza watumwa wake alikuwa ashajijazia kwamba ni Yusufu atakayechukua usukani na kutekeleza ile ndoto. Roho wa Mungu aliye ndani yako ndiye sifa yako kuu ya kufanikisha ukuu na mafanikio. Na hivyo unapoanza siku ya leo, elewa ya kwamba iwapo Yusufu hakuwa na Roho wa Mungu ndani yake, angeweza kuwafikia ile hekima aliyokuwa nayo, angeweza kutafsiri ile ndoto, angeweza kuwa mtu wa kipekee na ambaye angeweza kutekeleza kile mfalme na alichokiona. Maana tofauti ilikujia, alikuwa na Roho wa Mungu ndani yake. Na ndio maana Kristo akatuambia, sitawaacha kama mayatima, nitawaachia mwingine aliye kama mimi, msaidizi, mwalimu, mfariji. Akamwita majina yote, atatusaidia katika kila njia. Yeye ni mwalimu, yeye ndiye hekima. Akatuambia atatusaidia katika mambo yote. Na ndio maana unafaa kuelewa, Roho wa Mungu aliye ndani yako ndiye sifa yako kuu ya kufanikisha ukuu na mafanikio. Na hivyo ni muhimu zaidi kwa kila Mkristo kumruhusu Roho wa Mungu ndani yake. Masomo ni mazuri, kuwa na digrii ni nzuri, kuwa na ujuzi ni vizuri, lakini ukiwa na Roho Mtakatifu wa Mungu atakupeleka viwango vingine. Waganga walishindwa kutafsiri ile ndoto, watu ambao walikuwa wenye hekima walishindwa kutafsiri ile ndoto, lakini Yusufu akiwa na Roho wa Mungu ndani yake aliweza na kuitafsiri ile ndoto, na alipoitafsiri ile ndoto hakuna mwingine angeweza kuitekeleza ila yeye na ambaye aliyeitafsiri. Tofauti ikawa ni Roho Mtakatifu wa Mungu aliyekuwa ndani yake. Na hivyo alfajiri ya leo, usiku wa leo, mchana wa leo, nimekuja kukwambia Roho wa Mungu aliye ndani yako ndiye sifa yako kuu ya kufanikisha ukuu na mafanikio. Baada ya Farao kumsikia Yusufu akielezea nini kilipaswa kufanyika kuhusiana na njaa iliyokuwa inakuja kwa ndoto alizoonyeshwa, Farao akaamua kuwa Yusufu ndiye mtu sahihi kwa kazi hiyo. Kwa sababu gani? Roho wa Mungu alikuwa ndani yake. Tunasoma katika Mwanzo 41:33 hadi 36. Niruhusu nisisome hapo, unaona vizuri. Farao akaona ya kwamba Yusufu ndiye mtu sahihi wa kufanya ile kazi kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa ndani yake. Nawe Roho wa Mungu anapokuwa ndani yako utakuwa sahihi katika hiyo ofisi. Mara watu Walilemewa, utakuwa sahihi katika hiyo ndoa, na ambapo wengi walikushawishi uende sijui wapi ufanye nini. Roho wa Mungu pekee atakupa hekima, atakuwezesha kuweza kuwafikia kile unapaswa na kuwafikia, zaidi ya madaktari, zaidi ya walio wana hekima, zaidi ya walio na ujuzi, zaidi ya wote, kwa sababu kuna utofauti na ambao umeletwa na Roho Mtakatifu aliye ndani yako. Swali la uwezo wa Yusufu katika utawala alikuzuka. Farao hakuuliza kama alikuwa na shahada ya uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Shika hili. Farao hakuuliza iwapo Yusufu alikuwa na shahada ya uchumi au pia alikuwa na shahada ya kibiashara au alikuwa na shahada ya kilimo. La hasha, hakuuliza hilo. Ilitosha tu kwamba Roho wa Mungu alikuwa akifanya kazi kwa dhahiri ndani yake. Huyu Roho wa Mungu tuliachiwa, hatukuachiwa atusaidie katika Biblia peke yake, no, la hasha. Aliachwa atusaidie katika maisha yetu yote, katika safari yetu ya maisha ya Ukristo, tunapoishi, tunapolala, tunapofanya kazi katika hizo kampuni, watu waone utofauti, maana tunaye Roho wa Mungu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ilitosha tu kwamba Roho wa Mungu alikuwa akifanya kazi dhahiri ndani yake. Farao hakuuliza degree, Farao hakuuliza amesoma mpaka wapi, Farao hakuuliza huyu mtu ni wa nani. Hakutaka kujua, so long as Roho wa Mungu alikuwa ndani yake na alikuwa amejidhihirisha kutokana na jinsi Yusufu alivyoelezea. Nawe Roho wa Mungu anapokuwa ndani yako, hata unapofika mbele ya hicho kikao cha mahojiano utaelezea na wataona utofauti. Ndio walihitaji mtu aliye na shamiri katika hilo somo, walihitaji mtu aliye na bachelor's, aliye na masters, aliye na PhD, ambaye ni doctor katika hiyo nafasi. Lakini wewe na ambaye umesoma katika hicho kiwango na uko na Roho Mtakatifu wa Mungu, utaelezea zaidi, watakupenda zaidi. Si eti ni kwa sababu ya masomo yako, ni kwa sababu watagundua kuna hekima iliyo juu zaidi ya masomo iliyo ndani yako, jinsi unavyozungumza, kwa sababu Roho wa Mungu yupo ndani yako na anakuelezea. Unakumbuka Yesu Kristo akawaambia, msijali, Roho wa Mungu atawapa maneno ya kuzungumza. Maana anapokuwa ndani yako, hata kile unachokisema yeye mwenyewe ndiye atakuambia cha kusema. Maana hata wanapokuuliza maswali, unapoenda katika hiyo interview, wanauliza maswali na ili wachague aliye bora. Bwana Yesu asifiwe. Yule atakayeyaguzia kwa njia ya ufasaha na uelewa, huyo ndiye atakayechukuliwa. Na kupitia Roho Mtakatifu wa Mungu, Yusufu akapatikana kuwa huyo mtu. Tambua kwamba njaa ilipokuja iliathiri dunia nzima. Biblia inasema katika Mwanzo 41:57, nchi zote zikaenda Misri kwa Yusufu ili kununua nafaka, kwa sababu njaa ilikuwa kali katika nchi zote. Kwa hakika Yusufu alipanga kwa ajili ya dunia nzima, si Misri pekee. Ni Roho Mtakatifu pekee ndani yake aliyeweza kumpa hekima kubwa kiasi hicho. Bwana Yesu asifiwe. Shika hili. Elimu, kipaji na uzoefu ni muhimu katika hesabu ya mafanikio, lakini vyote vina mipaka yake, vyote viko na mwisho wake. Unaweza kuwa na elimu, si hata daktari anajaribiki kukutibu, anasema hebu enda kwa mchungaji akakuombee, maana yeye amefika mwisho, hawezi songa zaidi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha masomo yako na mwisho, uzoefu uko na mwisho wake, uko na kikome. Kuna mahala unaweza ukafika, lakini ukiwa na Roho wa Mungu, Roho wa Mungu ana mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza enda ndani kama ako na uwezo wa kuchunguza akili za Mungu na kuyajua makusudi ya Mungu na kisha kuja kukuambia. Ni kumaanisha ana mwisho, ana kikomo hekima yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna viwango vya hekima ambavyo ni Roho Mtakatifu peke yake anayeweza kukuwezesha kufikia. Isaya 48 mstari wa 17. Ukisoma hili neno utaelewa ya kwamba si eti watu wako na uzoefu wa kufanya biashara, si eti watu wako na uzoefu katika hiyo ofisi, si eti watu wako na uzoefu ya 1 2 3, lakini unaposoma Isaya 48:17 inasema Bwana anakufundisha jinsi ya kufaidi. Angalia chochote unachokifanya. Kuna watu wanalia maana wafanyi faida yoyote. Kuna watu wanaolia maana wanaona tu ni hasara tangia hili lilipoanza, lakini kuna wengine wanafurahia, wanatengeza faida mpaka watu wanakuja kwa, hebu nieleze ulifauluaje katika hii ndoa, hebu nieleze katika hii huduma ulifauluaje, katika hii kampuni ulifauluaje? Maana Mungu ndiye anatufundisha jinsi ya kufaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ni mstari naupenda zaidi. Hata wakati napokuambia utoe, mimi hupenda kukusomea mstari. Mungu ndiye afundishaye mikono yetu kutengeza faida, si masomo. Masomo ni mazuri, kuwa na hiyo shahada ni nzuri, lakini iko na kikomo chake. Unawezaje ukaelezea wakati uchumi unakuwa mgumu? Hata wadadisi wa kiuchumi wanaelezea hali zitaendelea kushuka, lakini mtu mwingine anayemjua Mungu, badala ya biashara yake kushuka inapanda. Utaelezeaje hiyo? Hiyo kwa mwanauchumi iko na mwisho, lakini kwa aliye na Roho Mtakatifu wa Mungu ako na hekima ipitayo hekima zote za wanadamu, za masomo, za uzoefu. Kwa hivyo utofauti unaletwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mruhusu afanye kazi kupitia wewe kila siku. Unapoamka, unapoanza shughuli zako, mruhusu Roho Mtakatifu wa Mungu afanye kazi kupitia wewe kila siku, maana tuliachiwa kama msaidizi. Ni huzuni, tuliachiwa kama anayetufariji, tuliachiwa kama mfalme wa amani. Katika kila hali anajitokeza, na unapomruhusu, maana tulipewa kuwa msaidizi wetu, atakusaidia pakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa ulimwengu huu na wakuone na wakiri kwamba kwa hakika wewe si peke yako, bali Roho wa Mungu anafanya kazi kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Shika hili ninapomalizia, shika hili. Roho wa Mungu aliye ndani yako ndiye sifa yako kuu ya kufanikisha ukuu na mafanikio. Kuna viwango vya hekima ambavyo ni Roho Mtakatifu peke yake anaweza kukusaidia kufikia. Mruhusu afanye kazi kupitia wewe kila siku. Watu wa ulimwengu huu na wakiri kwamba hakika wewe si peke yako, bali Roho wa Mungu anafanya kazi kupitia wewe. Baba, ni asante kwa hili neno lako. Wewe umetukuka, mfalme mkuu, na umeheshimika milele yote. Ni asante Mungu wetu, maana Baba mpendwa wetu, na kushukuru kwa Roho wako Mtakatifu. Ninajua nimewekewa muhuri naye milele. Kupitia yeye nafanya mambo makuu. Yeye unionyesha kweli, mawazo na suluhisho ambayo shahada ya kitaaluma haiwezi kunionyesha. Yeye unisimamisha kama chanzo cha majibu duniani, na kwa utukufu wa jina lako, wacha akadhihirike ndani yangu, wacha akaonekane ndani yangu, wacha wakaseme ya kwamba huyu mchungaji hayuko peke yake, wacha wakaseme ya kwamba huyu mfanyibiashara hayuko peke yake, hata licha ya kwamba wamtambui Mungu, wacha wakamtambui Roho Mtakatifu wa Mungu anayefanya kazi ndani yetu, anayetenda ndani yetu, anayetuhekimisha zaidi ya PhD, zaidi ya doctor. Mungu wetu na mfalme wetu, kajitukuze mara na ambapo tumekuwa tukifanya kwa njia zetu, mara na ambapo tumekuwa tukitegemea stakabadhi zetu, masomo yetu. Baba, tunatubu Baba, katusamee, na kuanzia siku ya leo tunamruhusu Roho wako Mtakatifu wa Mungu akafanye kazi kupitia sisi, akafanye kazi ndani yetu. Tunamruhusu akawe msaidizi katika maisha yetu, akatuongoze, akatupiganie kwa utukufu wa jina lako, akatuonyeshe Njia, akatumulikie, akafunze mikono yetu kutengeza faida, akatupe uwezo wa kutengeza mali, akabariki kazi ya mikono yetu. Na juu zaidi, huyu Roho wa Mungu aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu unatuambia kwamba hata miili yetu iliyo dhaifu ako na uweza wa kuuisha na kuipa uzima tena. Hivyo viungo vya mwili vilivyofeli, si Roho Mtakatifu wa Mungu ukachukua usukani na ukaviumbe upya. Huu mwili uliodhoofika si ukaupe nguvu tena, maana hauna mipaka. Mipaka yako ni wakati tunapokukataa, lakini tukikukubali wewe utatenda ndani yetu mambo makubwa na makuu na ambayo wanadamu hawawezi wakaelezea. Mfalme mkuu na mtakatifu, jitukuze na ujitwalie sifa siku ya leo unapowatendea watu wako wanapoamka na kuelekea katika shughuli zao, wacha wakaruhusu Roho wako Mtakatifu akafanye kazi ndani yao. Walio wagonjwa wakamruhusu Roho Mtakatifu akawaponye. Ndio wameendelea kwenda hospitali katika hiyo clinic, lakini wakaruhusu Roho Mtakatifu wa Mungu wanapoenda hizo clinic pia akawaponye, akauishe miili yao, hivyo viungo vikauishwe, hilo tumbo la uzazi likauishwe Baba, na likapate uzima tena, likapate ujauzito katika jina la Yesu Kristo. Baba, mbariki huyu na ambaye anakulilia, amekutumainia Baba, na naomba ukampe mtoto. Mfalme mkuu na mtakatifu, kampe mtoto Baba, kambariki Baba, kampe kushika uzao wa tumbo lake na mikono yake kwa utukufu wa jina lako. Mfalme mkuu na mtakatifu, kamtendee na ukamkumbushe kwamba wewe ndiye uliyemtendea huyu mama, huyu baba, hii ndoa, kawakumbushe ni nguvu za Roho wako Mtakatifu zilizotenda, wakamtegemee milele na milele kwa utukufu wa jina lako. Ninakushukuru Mfalme mkuu na mtakatifu, maana wewe ni mwema na hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Kusema nami ni 0792593648, 0792593648, 0792593648, +254 792593648. Hizo ndizo nambari zangu. Ujumbe mfupi unaweza ukaniuliza swali, ukanipigia, ukani WhatsApp. Na pia ukiwa umebarikiwa unatoa sadaka zako pale, na Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Pia kumbuka kusubscribe kwenye haya madhabahu ya Kambi ya Wateule, ni YouTube channel. Ambia rafiki, ambie mwingine, na tuzidi kuwa familia kubwa kwa utukufu wa jina lake Yesu Kristo. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, ninakupenda sana. Tupatane hapo kesho saa 8:30 alfajiri ama ukipenda usiku, tulipokee neno lingine lake Mwenyezi Mungu. Ninakuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.